Kwenye upande wa elimu, kwa sababu ni sekta inayojitegemea na ni sekta ambayo haifanyi biashara pase, inatoa huduma. Yale maeneo ambayo yanawakwaza zaidi, tutafurahi zaidi tukiona kama mnaweza mkatupatia kama watu wa private sector, private schools, mkatupatia vizuri zaidi, tuone namna ya kwenda pia kuisemea kule bungeni. Lakini kuna kodi nyingine unaona kabisa kama kwa kweli hazieleweki. Maana unalipa mfano kodi ya fire. Sasa unajiuliza hawa fire na walipa kodi alafu wanafanya kazi gani kwangu? Bado ukilipa kodi kimtungi kile wanakuuzia, maana hawakupi bure. Na ukishaweka pale, siku akija hata kwenye ukaguzi na wenyewe pia wanaweza kusema toka wameanzisha shule wameshakuja kukagulia mara ngapi, na wanakwambia kuna ada ya ukaguzi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kodi nyingine zinahitaji tafakuri ya kina kama tunataka kweli kuweka mazingira mazuri ya biashara na kuondoa kero na changamoto kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia kuna hoja mmesema pia ya kikokotoo. Unajua kuna hoja nyingine hazieleweki. Maana sasa mbunge si ndo msemaji? Unajua tofauti ya mbunge na watu wengine, mbunge anatakiwa yeye awafurahishe wananchi waliomchagua. Lakini viongozi wale wengine wateuliwa na wenyewe wanatakiwa wamfurahishe aliyewateua. Kwa hiyo kila mtu ana role yake ya kuplay, na ndio dhana ya mihimili kwamba sasa mbunge ukiacha kazi yako ya kuwasemea wananchi, ukaenda tena kufanya kazi nyingine tena ya kupiga mapambio, sasa itakuwa hakuna maana ya kuwa na bunge. Mahakama ikiacha kazi yake ya kusimamia haki na kuangalia kutafsiri katiba na sheria, wakafanya nao kazi ya kupiga mapambio, basi itakuwa tena hakuna maana hata ya kuwa na hiyo mahakama. Msingi hapa kila mtu afanye kazi yake. Serikali ifanye kazi yake, ikubali challenge kutoka kwa wabunge, na ikubali pia mahakama ifanye kazi yake ya kusimamia katiba na kutafsiri sheria kwenye maeneo mbalimbali. Katika masuala ambayo hayajawahi kueleweka na hayaeleweki, kwa kweli swala mojawapo ni swala la kikokotoo. Kwa sababu unajiuliza, pesa ni ya kwangu, maana sio ya kwako. Mimi si ndo mwenye pesa. Hata ukiniambia utanihifadhia kiasi gani, lazima tukubaliane. Yaani huwezi tu kuamua kwamba bwana wewe sasa ukistaafu utachukua 33% alafu nyingine utaniwekea. Sasa hata kuniwekea kwa lazima tukubaliane. Hivi unaweza benki anaweza akapata hela yangu bila kwenda mimi kuiweka? Si lazima mimi niamue. Kwa ukiona kwamba, na nataka niwaambie, mimi wakati naanza kazi niliamua kwanza, niliamua kufanya maamuzi nitastaafia wapi from day one. Mbili, niliamua mambo mengine yale ya kawaida nianze nayo mapema, kama kujenga si nyumba ya kuishi, si kufanya nini, nianze mapema, nisisubiri mpaka nimestaafu sasa nitumie kiinua mgongo ndio nikaanze kufanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yangu mimi nimekuwa nakwenda nayo kidogo kidogo. Sasa wewe anayekwambia kwamba uniwekee nitaitumia nitakayostaafu, kwani sasa hivi siishi? Sasa hivi sinaishi. Nitakiwa uniwekee utaratibu sasa hivi nianze kuitumia ile naipata kwa kiwango fulani, kinisaidie nianze kujiandaa ili nikifika kwenye kustaafu nikibakia na kiwango fulani na kula maisha wakati msingi nimeshaujenga, inakuwa ni nafuu zaidi. Kwa hiyo swala la kikokotoo ni swala ambalo kwa kweli bado linahitaji mjadala wa kitaifa. Ni swala ambalo limelenga zaidi kulinda mifuko ya hifadhi ya jamii kuliko ni kuwalinda wastaafu. Ukiangalia namna ambavyo zinatumika fedha za wastaafu, wengi wanafanya biashara, wanajenga, tunaona majengo, wanajenga miradi mbalimbali, hata wakati mwingine wanachukua hata mpaka na mikopo, muda mwingine tena wanakopesha pia kwenye mataasisi mengine. Sasa je, wanavyokwenda kukopesha, wewe mtumishi ambaye ni mwenye fedha yako unapata riba kiasi gani? Kwa sababu wewe ndio mwenye fedha. Maana leo kama unanikata shilingi, kwa sababu hata benki yenyewe ukienda leo ukiwaambia ninakupa hela kiasi fulani niwekee, watakwambia kwa hela hii kanayo kwa miaka 5 utapata riba kiasi fulani. Leo kwenye mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, wakikaa na hela yetu kwa miaka 30 ya utumishi, tunapata ongezeko la kiasi gani? Tunapata tulichokiweka au tunapata na faida? Na tunapata, kama tunapata faida kwa utaratibu gani na kwa uwazi gani ambao unaeleweka? Na wanapokwenda kukopesha baadhi ya taasisi, maana tumeona maeneo mengine hata serikali pia imekuwa inakopa hizi fedha za mifuko yetu ya hifadhi ya jamii.
Je, wanavyokopa wanakopa kwa riba, na wanapolipa kwa riba, wewe ambaye hela yako imekopwa pale, kwanza wana consent yako la kwanza, lakini je, la pili, unapata ongezeko gani kutokana na namna hii? Kwa mimi nadhani pia kama tunavyoangalia kwenye taaluma, tunahitaji pia kuangalia namna gani haya mafao yetu tunatakiwa kuyawekea utaratibu unaoeleweka.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.